Ni mkutano mkubwa kubwa wenye lengo la kuzungumzia namna ambavyo tunaweza kuwaunganisha watu wote wakatumia teknolojia kuwasiliana, kuungana, kupata taarifa mbalimbali. Na ni mkutano ambao umeandaliwa na wenzetu wa Extensia wakishirikiana na wizara, lakini na wale ambao wamedhamini mkutano huu. Ni mkutano wa muhimu kwa Tanzania kwa sababu kwanza unatuweka kwenye ramani ya dunia kwamba na sisi ni sehemu katika dunia ambayo inakwenda na haya mabadiliko ya teknolojia. Lakini mtakumbuka Tanzania Rais Samia na serikali yake wamejikita katika kujenga uchumi wa kidigitali. Uchumi wa kidigitali una lengo la kutomwacha mtu yoyote nyuma. Kwa hiyo ni wakati muhimu ambapo watakuwepo kwa siku mbili hapa kujadiliana, kuangalia hali ilivyo, kuangalia changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Ziko changamoto za gharama za kuwasiliana, za kujiunga. Ziko changamoto za gharama za kupata vifaa vitakavyowezesha watu kuwasiliana, lakini pia zipo gharama za uwekezaji kwenye miundombinu mbalimbali. Sisi kama Tanzania, mnajua tunapeleka mkongo kwenye nchi karibia 7 na sasa tunakwenda Kongo. Kwa hiyo ni wakati muhimu wa sisi kupata pia uzoefu wa nchi zingine na kuona namna ambavyo tunakwenda mbele. Lakini jambo moja kubwa pia nimelizungumza hapa la muhimu lizungumzwe. Sasa tumepewa kibali cha kutunga sheria itakayolinda taarifa binafsi. Tumekuwa na changamoto hapa ya kutokuwa na sheria hiyo. Sasa ni wakati mwafaka, na mwezi huu wa 9 kwenye bunge la mwezi wa 9 tutakwenda kusoma kwa mara ya kwanza sheria hiyo bungeni, na baada ya hapo itajadiliwa, na nimetoa wito kwa wote, wadau wote washiriki kwenye kuhakikisha wanatoa maoni yao ili tupate sheria bora. Sheria ikishapitishwa, kwanza imechelewa na kwa sababu tumeisubiri kwa muda mrefu, kwa hiyo ikishapitishwa tuna hakika Mheshimiwa Rais ataisaini mapema ianze kutumika, na taratibu zote sisi kama wizara tumejiandaa kuhakikisha tunaikamilisha kwa wakati na inaanza kutumika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52.